Tatizo nini baby? Sogea hapa Ayanda. Ayanda.
Hatimaye mzigo wetu tayari umeshamfikia mlengwa.
Shida nini? We Ayanda.
Hatimaye mzigo wetu tayari umeshamfikia mlengwa.
Ayanda. Ayanda.
Day 7, Day 7, Lord Kanani.
Vipi, unajisikiaje sasa hivi?
Kidogo nafuu.
Ni sauti zipi hizo zilizokuwa zinakusumbua?
Ni sauti za mama, yaani zinajirudia vile vile kama ilivyokuwa kwenye ile ndoto.
Da! Pole sana kipenzi changu. Usijali, utakuwa sawa tu.
Asante sana.
Ayanda,
Abe,
kuna swali moja huwa linanitatiza sana, naomba nikuulize leo kama hutojali.
niulize tu.
Siku ulipofungua ule mkoba, uliona nini ambacho kilikushtua sana mpaka ukapiga kelele na kupelekea hadi mama kufariki?
Hirizi.
Jina wakali ya mwaka 2025. Naomba muondoke sasa hivi kabla sijaitia kelele za wezi.
Mzee Mwinyireni, msikilize baba.
Hana cha kuniambia.
Basi msikilize mimi.
Hata wewe una cha kuniambia, matapeli wakubwa nyie, kwendeni.
Lakini mzee Mwenye Mvua, sisi tumekuja hapa
Kukopa. Nauliza kukopa? Najua dhahiri shairi zile pesa mlizonitapeli na bidhaa mlizochukua kutoka kwangu mmeshazimaliza, hivyo mmekuja tena hapa kukopa ama kunitapeli kwa mara nyingine. Sasa anasemaje? Leo hatapeliwi mtu wala hakopwi mtu. Pata chimbika.
Je, mimi nimechoshwa na haya mateso. Kuna kitu hapa nafikiria.
Mimi najua unachofikiria.
Ndio hivyo Ji, nahitaji kupata majibu ya maswali yangu yote yanayonitatiza. Na sioni njia nyingine zaidi ya kwenda kwa mganga.
Sawa, ila ipo njia ambayo ni nzuri na sio huko unakotaka kwenda wewe.
Sioni njia nyingine zaidi ya kwenda kwa mganga Ji.
Hapana Ayanda, unajua hakuna kitu.
Nitaenda hata mwenyewe, sio lazima unisindikize.
nataka tuyajenge masuala machache ya kiutu uzima, mzee mwenzangu.
Ya kiutu uzima yapi? Ya kiutu uzima yapi? Hawataka uniozeshe binti yako alokataa kwenda shule ili mradi upate nafuu ya kimaisha.
Kwa hilo umenikosa mzee Dibozi.
Ni kuhusu Akwelina.
Mzee Dibozi, Akwelina yule yule mama mwanao ambaye amekimbia nyumba kwa tabia zenu za kizandiki ambazo zimewashinda mitume na manabii? Hapana, kwa kweli. Kuhusu hilo mimi sihusiki wala usisu.
Nahitaji malezi ya mama yangu. Ndiyo. Nahitaji kuishi maisha ya mtoto wa kawaida anayehitaji malezi ya wazazi wake wote wawili. Namhitaji mama maishani mwangu ili acheze nafasi yake kama mzazi wa kike, ili apate kunifunza lipi baya na lipi jema katika maisha. Tumeshajaribu kila njia ya kutaka kumrudisha mama maishani mwetu, lakini zote zimegonga mwamba. Na hata hapa unapotuona tumetoka kujaribu mbinu moja ya mwisho ambayo tulikuwa tunaitegemea kuweza kumrudisha mama maishani mwetu, lakini imegonga mwamba. Mpaka tumekuja hapa mzee wangu, ujue tumeshakata tamaa na tumaini letu la mwisho ni wewe.
Yaani tunataka umrubuni mpaka akuelewe. Maanake wewe mzee basi endelea.
Mzee mwenye mvua.
Naam.
Kwanza naomba tusamehe kwa yote tulilokufanyia hapa ofisini kwako kwa kipindi chote hicho ambacho mama hayupo nyumbani. Kama unavyojua, mama yeye ndo mtu pekee anayefanya kazi na kusapoti familia yetu. Baba yeye ni mzururaji tu. Na ndio maana tangu mama atuache tumekuwa tukiishi kwa kutapeli tapeli na kuungaunga maisha.
Mimi yote hayo nayajua binti yangu. Hapa nachotaka ni unieleze lengo lenu kuu la nyinyi kuja hapa kuzungumza na mimi ni lipi? Ndugu zangu, mimi sishindwi kuzungumza na Akwelina na akanielewa kulingana na jinsi tunavyoheshimiana naye. Lakini tatizo linakuja sehemu moja tu.
Wapi?
Babako.
Jamani. Sasa mimi tatizo kivipi tena jamani? Sema kuja.
Baba, hem tulia basi. Mbona hivyo?
Endeleeni.
Binti yangu Brian. Mimi sishindwi kuzungumza na yule bibi tukaelewana vizuri tu na nikamrudisha tena maishani mwenu. Tatizo linakuwa ni moja. Babako anaweza kaonesha mabadiliko ya muda mfupi siku kadhaa, kisha baadaye akarudia tabia zake zile zile za umbea na unafiki. Kisha Akwelina akashindwa kutuelewa wote sisi watatu na akanitoa hadi mimi samani.
Mzee mwenye mvua, kwa hapa tulipofikia, naomba nikuahidi kabisa babangu hatofanya vitendo vibaya ambavyo vitamfanya mama aondoke tena nyumbani. Na hata kama ikitokea akarudia tabia zake mbaya, na kuahidi sitomuunga mkono.
Pita, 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 pita. Muhusika mkuu, weka mkoba wako hapa. Na wewe ukae hapa. Na wewe kijana, kaa hapa.
Shikamoo mtaalamu.
Marahaba binti. Nipe kiganja cha mkono wako.
Vipi mganga?
Eti mtaalamu, umeona nini?
Sawa, mimi nimeelewa, nitazungumza naye. Ila na imani hamtonitia kwenye janga la aibu.
Ndiyo mzee wangu.
97 97 Lord Kanali.
Mzee mwenye mvua, mbona swala langu mimi hujalizungumzia? Umemwongelea kuhusu mtoto tu. Wewe unapenda mimi ninavyoteseka. Usiku mrefu ujue mzee mwenzangu eh.
Nimemwacha nielezee changamoto zake ili hizo hizo ziwe msukumo wa yeye kuja kuonana na mimi mapema, kwa sababu tayari nimeshamwomba appointment mzee mwenzangu.
Angemgusia mama kuhusu wewe, sidhani kama mama angekubali kuja kirahisi rahisi hivi, kwa sababu mama, wewe sio kipaumbele chake.
Ewa, una uelewa mkubwa sana binti yangu, utafika mbali.
Basi sawa ndugu yangu, utatufahamisha basi mkishakutana. Nitafurahi sana mke wangu akirudi nyumbani.
Haina shida mzee Dibozi, karibu sana.
Asante.
Haya, asante.
Kuna vita. Kuna vita kubwa sana baina ya familia yako na mizimu ya kikeni kwako binti.
Kikeni ndo nini mtaalamu?
Umamani, yani anamaanisha ukoo wa mama yako.
Ni vita gani mtaalamu?
Mama yako alipaswa alisi mkoba wa uchawi kutoka kwa wazee wake ambao walitaka aendeleze kile walichokuwa kikifanya pindi watakapofariki. Lakini mama yako alikataa kata kata, na hata walipojaribu kumlazimisha bado aligoma. Walitamani kumwadhibu kwa ukaidi huo, lakini walishindwa kumuingia kwa sababu mama yako alikuwa akilindwa na ulinzi ambao siwezi kuutaja hapa.
Danansi! Danansi! Baba, Danansi hayupo ndani.
Ameenda wapi?
Mizimu hiyo haikukata tamaa, iliendelea kumshawishi mama yako, lakini iligonga mwamba mpaka kufikia pale bibi na babu yako walipofariki. Lakini kabla hawajafariki, waliwekeana ahadi na mizimu ya kuwa mama yako mwaka wowote atakapoolewa, mumewe akishapanda mbegu ya uzazi ndani yake, damu ya mumewe iwe sadaka ya usumbufu kwa mizimu, na mtoto atakapozaliwa akafikisha umri wa miaka 20, mkoba wa uchawi umfikie kwa namna yeyote ile. Na mkoba utakapofika kwa binti huyo na atakapofungua ndani tu, basi ndagu hiyo itimize agano kwa kunywa damu ya mama mtu. Na hicho ndicho kilichotokea mpaka leo nyinyi mko hapa.
Mpaka sasa hajarudi nyumbani na haijulikani ameenda wapi. Huyu mpuzi atakuwa ameenda tena kwa Gadisa tu. Sikubali, namfuata huko huko kama mboa na iwe mboa tu.
Brianna,
Abe baba.
hebu njoo mara moja.
Mtaalamu, kwa hiyo mamangu kabla hajafa unataka kuniambia kuwa hakuwahi kukubali kuwa mchawi au kujihusisha na ule mkoba wa kichawi kwa namna yoyote ile?
Hakuwahi kabisa.
Sasa mbona yule kijana anasema alipola mkoba huu kwa mamangu? Na hata alipofika nao nyumbani kwake, mamangu aliendelea kumsumbua kimazingara ya kichawi. Na hata mimi nilivyosinzia ile siku nilimuota mama akiniambia kwa ukali kuwa mzigo wao umeshamfikia mlengwa.
Hapana, huyo sio mama yako. Hiyo ni mizimu ya kwao ambayo ilikuwa ikimtafuta yeye pamoja na kizazi chake, na ametafutwa kwa muda mrefu sana. Hapo imetumika taswira yake tu.
Aha, sawa. Sasa mtaalamu, mimi nimekuja hapa, naomba unisaidie. Nataka unifungue kutoka kwenye haya maagano.
Aha, limeisha hilo. Nipe tena kiganja chako cha mkono.
Hakuna kitu utafanya kuweza kumnasua katika hili, na endapo utalazimisha sana, basi hatima yako itakuwa ni kifo. Utakufa kifo chenye maumivu makali sana, utakufa.
Vipi mganga?
Vipi mtaalamu?
Nani mtaalamu?
Jamani, si wewe hapo?
Utaalamu huo ulinipa wewe? Ondokeni haraka sana.
Lakini mtaalamu.
Tokeni!
Tuondoke.
Nyie! Takataka zenu mnamwachia nani hapa? Kijioni si ndio hiki? Mbona yule binti wa kuitwa Mwantumu hanipigii simu kuniambia yuko njiani kumleta yule mteja wangu Bi Akwelina? Hebu ngoja kwanza. Wewe Mwantumu, unajifanya mjanje, ulinipigia simu kwa upole na nidhamu ya hali ya juu kumtaka mteja wangu na ukaniambia utamleta kilingeni kwangu baada ya kumalizana naye. Lakini mpaka sasa kijiwe cha jioni hicho kinazama. Na kupigia simu huongei. Unajifanya mjanje. Sasa nakwambiaje? Nitakunyoosha.
Sasa mama mtu, wacha mimi nirudi zangu home. Natumai wewe utakuwa poa. Afu kesho ndio ile safari yetu ya kuelekea kanisani, au sio?
Ya, nitakuwa poa baby, wala usitie shaka kuhusu hilo. Kesho mapema tu nitakupitia.
Poa. Ayanda.
Abe?
Sasa hilo koba ulitupe tu, unaingia nalo ndani la nini?
Yaani wewe Gadisa uelewi tu. Lakini wacha nifanye hivyo ili nikuridhishe.
Tai 7 Tai 7 Lord Kanani.
Takataka zenu mnamwachia nani hapa?
Gadisa, samahani mara moja. Samahani kakaangu kwa kukufuata mara kwa mara. Na hii yote ni kwa sababu kila ninapotaka kuzungumza na wewe, kuna vitu vinajitokeza na mazungumzo yao yanaishia njiani.
Bila samahani Nancy, niambie na kusikiliza.
Okay, nitaenda haraka haraka kulingana na uchache wa muda. Swala ni lile lile kuhusu mdogo wangu Brianna. Nakumbuka mara ya mwisho nilikwambia najali sana kuhusu manufaa yake na ndio maana nikamruhusu aje kuongea na wewe. Lengo langu ni kuja kukutafuta hapo baadaye na kukwambia kama usije ukajihusisha naye kwenye mapenzi. Pia utafute namna ya kumwambia asikutegemee kwa lolote lile.
Kwa nini? Una sababu yoyote ya msingi?
Sababu kuu ni ile ile. Brianna ni mdogo sana kiumri, aliacha tu kwenda shule mwenyewe na baba mdogo wala hata hakujali hilo. Alipoonyesha kukupenda, nilihofia endapo angezama kwenye mapenzi na wewe, basi hata wazo la kurudi shule lingekuwa zito sana kwa upande wake.
Sawa Nancy, mimi nimekuelewa kabisa na maneno yako nitayafanyia kazi.
Tena lazima uyafanyie kazi, maana yake siku zote hakuna mwanaume anayemkataa mwanamke anajitongozesha mwenyewe.
Hapana Brianna, wala hata ipo hivyo mdogo wangu, sijaja hapa kujitongozesha.
Sijaje kujitongozesha, hapo umefuata nini? Nyo, hata haya huna. Kutwa kiguna njia mpaka kuja kujirahisisha kwa bwana wangu.
Jamani, bwana wako yupi tena?
Wewe.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Tangu lini?
Tangu ile siku ulomtishia mzungu poli pale nyuma mpaka akakimbia. Ndio hivyo, tangu siku ile pale siwezi kuishi bila wewe.
Lakini Brianna mdogo wangu.
We, kaa kimya napoongea na shemeji yako.
Jesus! Jesus. Sikia, we nani? Brianna. Unanipenda mimi?
Sana Gadisa, sijaiacha kukupenda tangu nilipokuona kwa mara ya kwanza. Natamani sana niwe mkeo, tupike na kupakua. Moyo wangu unavuja bila pendo lako Gadisa. Nakuomba sana Gadisa, unipe tiba ya kudumu japo nipone kidonda hiki.
Umemaliza?
Ndiyo.
Umeshasema yote ya moyoni mwako?
Ndiyo Gadisa.
So umeshatua mzigo wote uliokuwa nao moyoni mwako, si ndio?
Ndiyo, hapa nilipo mwepesi.
Mimi nimekuelewa Brianna. Sio dhambi kumpenda mtu na wala si vibaya mtu kupendwa. Lakini kile kinachoweza kutokea kwenye mapenzi hayo ndio kinaweza kikawa na madhara au kisiwe na madhara.
Unamaanisha nini Gadisa?
Ninachomaanisha ni kwamba mapenzi baina ya mimi na wewe kamwe hayawezi kuwa.
Gadisa mpenzi wangu.
Sema kimeumana.
Vipi?
Safi, tunaambie mpenzi.
Safi. Brianna mambo? Dada mambo?
Poa tu.
Baby, hivi simu yangu unayo au tuliacha kule kule?
Hivi sikukupatia?
Ndio.
Okay. Hii hapa.
Oh, thank you. Vipi hapa?
Kwa lini?
Bila kupoteza muda shemeji yangu, naomba moja kwa moja tujadiliane juu ya swala la kumkomboa mtoto juu ya maisha anayoishi kwa sasa.
Sawa sawa. Sasa kama nilivyokueleza awali hapo shemeji, huyu mtoto mimi ananiuma sana.
Yule mganga anakupigia simu. Briana mdogo wangu, mimi na wewe tunajua fika ni kitu gani unatakiwa focus nacho kwenye maisha. Kipaumbele chako kwa sasa kinatakiwa kiwe kwenye elimu. Na hata nilipotoka huko kwetu sikuja hapa kutembea. Nimetumwa hapa na babako mkubwa Mzee Sultani nije nikujenge na niongee naye kirafiki kuhusu shule. Leo tunaweza kufanya kikao na mama mdogo. Na njia pekee ya kumshawishi arudi nyumbani ni kumwahidi kuwa utarudi shule. Mapenzi yapo tu mdogo wangu. Tena utaogelea mpaka utachoka, ila cha kwanza ni shule mdogo wangu. Tena Briana, mwenendo wako hata shuleni ulikuwa mzuri sana, maana hata Kiingereza bado unacho kichwani. Maana hata jana nilisikia ulivyokuwa ukitafsiri vizuri pale ba mdogo alivyokuwa anapandisha mizimu ya Kimarekani. Mizimu, tupe ishara. Karibu.
Anye watoto, mje huku jamani, tuna ugeni.
Jamani ndugu zangu, bila kupoteza muda, ningependa hichi kikao kisichukue muda mrefu sana kwa sababu jana tulishajadiliana na ndugu yangu Dibozi pamoja na binti yake hapo. Alikadhalika leo nimeshajadiliana kidogo na mama, kwa hiyo tungeenda moja kwa moja kwenye uwasilishaji.
Mama, mama, naomba unisamehe mama yangu.
Nikusamehe kwa kosa gani?
Kwa kosa la utovu wa nidhamu, kukataa shule, ufitinishaji, umbea na kufuatilia maisha ya watu. Mamangu, naomba unisamehe.
Makosa yako ni hayo tu?
Ndiyo mama.
Una uhakika hakuna jingine?
Hakuna mama yangu.
Haya basi, ngoja mimi niende zangu.
Basi mama, usiondoke, nitataja kosa langu jingine.
Haya, taja ni lipi?
Kukuita mama Kibonge.
Utaacha tabia zako zote chafu?
Ndio mama, nitaacha, naomba nisamehe, pia msamehe na baba, na kuahidi nitaacha tabia zangu zote chafu. Nahitaji malezi ya wazazi wangu wote wawili mama. Naomba urudi nyumbani tuishi kama zamani.
Mzee Dibozi,
Naam.
Haya, Bi Akwilina ndo huyo hapa. Kama una chochote cha kumwambia nafasi yako ndo hii sasa.
Akwilina, siku za mwanzo ulipoondoka nilijiona mwamba na kwamba ningeweza kuilea familia hii peke yangu, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo nami nilivyozidi kuona uzito wa mzigo nilioubeba. Naomba unisamehe mke wangu.
Baba mdogo, usilie.
Naomba unisamehe mke wangu. Naomba unisamehe. Siwezi mimi bila wewe. Siwezi mke wangu. Nisamehe.
Basi pole mzee Dibozi.
Ngoja nimalize kwanza. Nitaacha uchonganishi, uzushi, umbea, unafiki na kufuatilia maisha ya watu. Nitaacha pia wizi, nitaacha utapeli na kubambikia watu kesi.
Bi Akwilina.
Kiona mtu mzima mama analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Bi Akwilina, nimekuita.
Abe.
Hali ndo kama hivyo umeiona. Umeona mwanao, umewasikia. Sisi wanadamu siku zote hakuna mtimilifu. Kwa kukiri madhaifu yao, basi ni wazi wapo tayari kabisa kubadilika katika maisha yao.
Sasa uvumilivu wangu unakwenda kufika kikomo. Alumendo, asimendo, nambeye simbeye. Alumendo, asimendo, nambeye simbeye. Eh? Nawiza, nawiza. Eh. Uf, uf. Kuna binti ameatimba. Kuna binti ameakanyaga. Naombeni mumfundishe adabu. Siku nyingine akome kuingilia mambo yasiyomhusu. Naomba mje mnisaidie katika hili. Arumendo, asimendo.
Day 7, Lord Kanani.
Tunaweza kwenda sasa?
Ya, bila shaka tunaweza tukaenda sasa.
Okay. Ulisema kanisa liko wapi vile?
Solo sole masolo masolo solo lamposa kunyezula solo lamposa kunyezula solo lamposa kunyezula solo lamposa kunyezula.
Pablo, ukigusa biti nashtuka, naona kama napanda vizuri. Pandu, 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 kunogera kumagia. Toto, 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 chiku, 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 chiku.
We Briana. Briana. Jamani.
Wewe.
Briana. Tulia mama yangu, shida nini? Ametoka na nini mdogo wako?
Baba, tuimbe nyimbo zetu zile. Pandu, pandu.
Tulia binti yangu.
Briana, kuna gera kulumagia. Briana. Pandu, pandu, pandu. Kuna gera kulumagia.
Saidie kijana.
Hebu sawa, nisaidieni kumshika vizuri.
Msaidieni jamani.
Tumweke chini, tumweke chini. Mweke chini.
Tusaidie kijana.
Mweke chini, mtulizeni. Mtulizeni, kuna jambo hapa nataka nilifanye. Mshike vizuri, mshike vizuri atulie.
Nisaidie Mama Briana.
Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila vifungo vyote vya kipepo, roho zote za kichawi, laana zote za kiganga, ninaamuru saa hii kila chochote walichokufanyia maadui zako kiwarudie wao. Narudisha uchawi kwao, ikiwa ni waganga wa kienyeji, katika jina la Yesu. Pigwa na kanyaga roho zote za kipepo, moto, fire, fire, fire. Rabakasa kataramandoko lyamasiko riba baba shaka ndaramandere riko sakata ya mandara rabasiko yakataramandeko rabababa riko sakata ramo yakata, katika jina la Yesu. Wale wachawi waliotuma uchawi warudie wao.
Ah! Yo! Yo! Bye! Bye!
Tulia.
Briana.
Tulia, Ayanda. Nafikiri lile swala letu haina haja ya kwenda kanisani, tunaweza tukalimaliza hapa hapa. Yuko Mungu mtenda maajabu anafanya. Naomba ule mkoba. Yamandoribasakatamaya. Leo tunasambaratisha uchawi wote na maagano yote, laana zote za ukoo na kila namna ambavyo maadui wamekuwa wakiwafuatilia katika maisha yenu. Yuko Mungu aliye hai. Nataka tuendelee maombi, maombi ya kwenda kuteketeza. Yuko Mungu aliye hai, Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kama ulivyoshusha moto wakati wa Eliya, ninachoma katika jina la Yesu, ninachoma katika jina la Yesu. Sema amen. Yuko Mungu aliye hai. Moto, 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 fire, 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 fire! Pigwa, pigwa, achia katika jina la Yesu. Yuko Mungu aliye hai. Maagano ya ukoo wako, mizimu ya ukoo wako, maagano ya ubabani, maagano ya umamani, uchawi unaomfuatilia katika jina la Yesu, amka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Haleluya. Haleluya. Jamani, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mama ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Briana, mabudu sana. Jamani nawashukuru, lakini pia nawakaribisha Jumapili.